بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى، ففي هذا اليوم ظهر يوم الثلاثاء 11 من شهر الله رمضان المبارك لعام 1446 من الهجرة النبوية. وتوفيق الله سبحانه وتعالى tumekutana leo hii adhuhuri ya siku ya Jumanne ya mwezi 11 Ramadhan Mubarak mwaka 1446 na Hijiria. Tumekutana katika darasa yetu hii baada salati dhuhur, ambapo tunasoma risala An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. 30 darsan, madarasa 30. Ni risala iliyokusanywa na kuandaliwa na fadilatu Sheikh Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shaibat al-Adawi al-Qurashi hafidhahu Allah ta'ala. Na leo tunaingia darasa ya tano. Qala hafidhahu Allah ta'ala, khamisan suhuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darasa la tano inazungumzia daku la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na neno hili suhur linatamkwa kwa dhammu yasin, kadhalika bifathiha, unaweza ukasema suhur wa sahur, kilahuma warid, daku. Khamisan, darasa ya tano, sahuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daku lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujifunze leo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kula daku. Chini ya unwani hii akaleta hadithi hapa, an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala tasahharna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam thumma qama ila as-salati qult kam kana baina al-adhan was-sahur. Sallam singina. Qal qadr 50 aya, rawahu al-Bukhari. Tukio hili ambalo limekuja katika hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam al-Bukhari laonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anao utaratibu wa kula daku, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kula daku, na kula daku ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo maana alipotaja kile kichwa cha habari sahuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akafuatishia hadithi hii kutokea kwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal, kutokea kwa Zaid ibn Thabit Allah muiradhi amesema, na matukio haya ya kula daku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamesimuliwa na masahaba kadhaa, akiwemo huyu Zaid ibn Thabit na wengine kama al-Irbad ibn Sariya kama itakavyokuja, kadhalika Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhum jami'an, na wengine katika masahaba Wamesimulia matukio mbalimbali ya kula daku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu anasema tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulikula daku sisi, tasaharna, tulikula daku sisi, ma'a an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma qama ila salati, kisha akasimama kuelekea kwenye swala. Walipomaliza kula daku ikawa ni wakati wa kuswali. Adhim. Qult, nikasema, wa huwa rawi an Zaid ibn Thabit, huyu aliyeuliza swali hili ni mpokezi kutokea kwa Zaid ibn Thabit. Qult, nikasema, kam kana baina al-adhani was-sahur, ni kitambo gani kilikuwa? Kam kana, ni kitambo gani kilikuwa, baina al-adhani, baina ya adhana, wa huwa adhanu al-fajr, na hii ni adhana ya alfajiri, alfajiri ile ya kweli, alfajiri ambayo inahalalisha swala na tayari inaharamisha kula na kunywa na mengineyo yenye kufunguza kwa nani? Kwa mfungaji. Huyu rawi anamuuliza Zaid, qultu kam kana baina al-adhani was-sahur, nikasema ni kitambo gani kilikuwa baina ya adhana na daku? Bimaana toka mmemaliza kula daku mpaka inaadhiniwa adhana ya alfajiri ili mswali fajr, palikuwa na muda gani hapa? Swali hili lengo lake ni kubainisha ni kwa kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anachelewesha kula daku, kiasi ambacho alikuwa akimaliza tu kula daku yake hakuna muda mrefu alfajiri imeingia. Sasa angalia hiyo time kutoka kumaliza daku mpaka kuingia muda wa sala. Qal, akajibu Zaid ibn Thabit, qadru 50 aya, ni kwa kiwango cha aya 50, kiwango cha kuzisoma aya 50. Qadru 50 aya, ni kwa kiwango cha aya 50, bimaana qadru qiraatiha, kiwango cha kuzisoma hizo aya 50. Na wanasema ulama aya 50 kwenye Qur'ani bilqiraati almu'tada, kwa qiraa cha kati na kati ambacho si cha haraka sana wala si cha pole pole sana, basi msomaji hutumia rubu saa au aqal, msomaji hutumia robo saa au chini ya hapo. Haya kayasema Ibn Uthaymeen rahimahullah na wengine katika wanawachuoni, rubu saa au aqal ni robo saa tu au chini ya hapo. Bimaana tangu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamaliza kula daku yake mpaka iingie swala alfajiri, kwa maana wakati wa kuswali fajiri hakuna zaidi ya robo saa, robo saa dakika 20 hivi. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaratibu wake ulikuwa ni kuchelewesha daku kweli kweli, akila daku karibia kabisa na salatu alfajr. Wa hadhihi sunna fi sahur, na hii ndiyo sunna katika ulaji wa daku. Ukitaka sunna ni hapa, wa ila na kwa mtu ambaye hafuati sunna, wakati wa daku wa jawaz, wakati sahur, wakati aljawaz lisahur min nisfi al-layl ila akhir al-layl, huu ni wakati wa jawazi wa kujuzu, ni kuanzia nusu ya usiku mpaka mwisho wa usiku. Hadha waktu aljawaz wal ibaha. Amma waktu alistihbab, ama wakati wa kupendeza kula daku, wakati uliokokotezwa na sunna kula daku ni akhirul layl qubaila alfajr, mwisho wa usiku karibu na alfajiri.
Kwa hivyo taimu kama hizo ndugu zangu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikula daku lake. Wewe unakula saa ngapi? Baadhi yao baada ya isha. Hata iftari haijashuka, anang'ang'ana nini na daku. Sheikh anasema fa ya ayuha al-abd, ewe mja. Pana nasaha kadhaa shekhe wetu kama kawaida yake anazielekeza kwetu kuhusiana na maudhui hii anaizungumzia, maudhui ya daku, akisema nasaha ya kwanza, al-awwal, tasahhar lisiyamik wala tatruki as-sahura. Shekhe anasema kula daku kwa ajili ya funga yako. Tasahhar lisiyamik, kula daku kwa ajili ya funga yako. Wala tatruki as-sahura, na wala usiwache daku. Li'annahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu hiyo daku ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo usiliwache hili jambo la sunna. Lakini pia nasema wali'annahu faslun ma baina siyami almuslimin wa siyami alyahudi wan nasara. Wali'annahu, na kwa sababu hakika hiyo daku, faslun ma baina siyami almuslimin, ndiyo kipambanuzi ambacho kipo baina ya funga ya Waislamu wa siyami alyahudi wan nasara, na funga ya Mayahudi na Manasara. Faida nyingine hiyo ya kula daku. Waliannahu, na kwa sababu hiyo daku, faslu ma baina siyami almuslimin, ndiyo kipambanuzi kilichopo baina ya funga ya Waislamu wa siyami alyahudi wan nasara, na funga ya Mayahudi na Manasara. Na wao walikuwa wanafunga kama Qur'ani ilivyoeleza, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay min alyahudi wan nasara. Lakini wao walikuwa hawana ibada hii ya daku. Sasa tofauti iliyopo baina ya funga ya Waislamu na funga za Mayahudi na Manasara ni kula daku. Hata sasa mnawasikia Manasara wanafunga kwa resma, lakini usikii habari ya daku, usikii habari ya daku, lakini wanafunga wenyewe. Tena kuna ambao wanafunga kama Waislamu kutoka alfajiri mpaka jua lizame, na baadhi yao sasa wameanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kwaresma imekutana na Ramadhani, mbona futari wanaalikwa Waislamu peke yao? Mialiko ya futari kwenye dhifa mbalimbali, mahotelini, maikulu huko, kwenye nyumba za viongozi wanaalikwa Waislamu, na wanataka waalikwe futari ya Kwaresma. Sasa ni kwa sababu pia jambo lao linatatiza, maana pana wengine wanafunga vitu wanavyovipenda. Kuna mtu kafunga chipsi, lakini ugali kauzu wanakula. Mwingine kafunga supu makongoro, na anajua katika mji wake haipatikani, lakini siku ya kawaida anywa. Sasa ile somo pia inatatiza, ndio maana mialiko ya futari imekuwa michache kwao, lakini wanafunga baadhi yao. Sasa tofauti ya funga zetu sisi na wao, miongoni mwa hizo ni kula daku. Lihadithi Amr ibn al-As, na hilo ni kwa hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kasema, faslu ma baina siyamina, kipambanuzi ambacho kiko baina ya funga yetu sisi Waislamu faslu ma baina siyamina, kipambanuzi kilichoko baina ya funga yetu. Hicho ni Kiswahili kizuri zaidi. Faslu ma baina siyamina, kipambanuzi kilichopo baina ya funga yetu, wa siyami ahli kitabi, na funga ya watu waliopewa kitabu. Aklatu sahari, ni mlo wa wakati wa daku. Aklatu sahari ni mlo wa wakati wa daku. Qauluhu aklatu sahar, wanasema shurah, ay at-ta'amu alladhi yukalu waqta as-sahur, ni kile chakula ambacho kinaliwa wakati wa daku. Wakati wa sahur ni wakati wa usiku mwingi, akhirul layl, Mwisho wa usiku. Chakula kile kinacholiwa wakati huo ndiyo tofauti baina ya funga yetu na funga ya ahlul kitab. Na as-sahuru pia inaitwa al-ghada, kama tunavyokuja kuona inaitwa al-ghada, jina lile la chakula cha mchana. Pia daku inaitwa hivyo. Kwa nini? Yatakuja kuelezwa hapo. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Muslim. Nasaha ya pili, Sheikh anasema tasahhar lisiyamik, kula daku wewe kwa ajili ya funga yako, lianna fihi barakatun, kwa sababu kuna ndani yake kula daku baraka. Kuna baraka shekhe, na sisi tunahitajia kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yubariku al-ashya, na Allah ndiyo mwenye kubariki vitu. Sasa Allah amejalia baraka kwenye chakula cha daku. Unaachaje kula daku? Kweli wewe Muislamu huhitaji kubarikiwa na Allah? Ndio Sheikh anasema kula daku kwa ajili ya funga yako, lianna fihi baraka, kwa sababu kuna katika hiyo daku baraka. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, amesema Anas, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tasahharu fa inna fi as-sahuri barakatan. Tasahharu, kuleni daku. Imekuja amri hapo lakini ulama wanasema hadha al-amru lilistihbab, amri hii ni ya kupendeza, ya kulipendezesha jambo, la lilwujub, na sio amri ya kuwajibisha. Sawa sawa Na hii ni kwa kuzingatia dalili nyingine zilizokuja katika jambo la daku. Tasaharu, kuleni daku. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakokoteza hapa kwa kauli hii, fa inna fi sahuri barakatan, na hakika katika daku kuna baraka. Wengine husema fa inna fi sahuri barakatan, na hakika kuna katika daku baraka, ni chakula kilichobarikiwa. Rawahu Sheikhan, wamepokea hadithi hii mashaka wawili, nani na nani? Al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Thalithan, jambo la tatu ambalo Sheikh anamnasihi mja wa Allah, mimi na wewe, anasema as-sahuru ghada'un mubarak. Daku ni chakula kilichobarikiwa. Anasisitiza mambo hayo. Daku ni chakula, lakini si chakula cha kawaida, ni chakula chenye baraka. Ndio maana twahimizana kula daku na tusidanganywe na usingizi tukaacha kula daku. Uamke wewe wala ukapata kitu kidogo, hata kama ni funda la maji, kisha rejea ukalale. As-sahuru ghada'un mubarak, daku ni chakula kilichobarikiwa. Al-ghada inafahamika ni taamu nahar, si ndio? Lunch, chakula cha mchana Waarabu wanakiita al-ghada, lakini hapa daku imeitwa ghada. Limadha? Qala ahlul ilm, wamesema wanawachuoni akiwemo Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwamba al-ghada'u taamu an-nahar, ghada ni chakula cha kuliwa mchana. Wa utlika dhalika ala sahur li'annahu yaqumu maqamahu, na limetamkwa hilo la al-ghada ikaitwa daku al-ghada. Wa utlika dhalika ala sahur, na limetamkwa hilo juu ya daku, li'annahu, kwa sababu hiyo daku, yaqumu maqamahu, inasimama mahala pa chakula cha mchana. Kwa sababu mtu akishakula daku lake mfungaji, hakuna lunch tena hapo, atakutana na chakula cha usiku, iftar. Kwa kuwa daku imesimama mahala pa chakula cha mchana ikaitwa ghada. Umeelewa siri yake? Hakadha.
Yaqulu ahlul ilm. Sasa daku ni chakula kilichobarikiwa. Fala tatruk hadha alghada. Baadhi yenu wana alghida ni khata, ni kwa fatha ya ghain, sio kwa kasri ya ghain. Fala tatruk hadha alghada, usikiwache hichi chakula. Idha aradta an tasuma, pindi utakapotaka wewe kufunga usiwache bwana. Waqad qala Irbad ibn Sariya, na kwa hakika amesema Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu, as-sahabi al-jalil. Al-Irbad ibn Sariya anasema daani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahuri fi Ramadhana, aliniita mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahuri, katika daku, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Mtume akamuita na kumualika sahaba wake Al-Irbad ibn Sariya katika chakula cha daku. Angalia ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daku pia anawaita watu. Wewe utasema usiku mwingi bwana, usumbufu, watu wamelala, waifu kachoka. Ndio kazi yetu, kila kitu hatuwezi. Watu wakialikwa, shekhi, kula daku usiku. Na jambo hili ni maarufu hata kwenye nchi za Kiislamu, dua al-Islamia al-Arabia, wakati wa Ramadhani utadhani ule wakati wa daku kama vile ni mchana, watu wanavyoalikana daku. Yani katika mialiko iliyopo ni kualikwa daku. Bwana, kwenye iftari sijakupata bwana, lakini nakualika daku. Unahudhuria kwenye nyumba ya mtu nakuta watu wamejaa kwenye daku saa 10 usiku. Watu wapiga mpunga kweli kweli, vyuku tu hapo na majuisi, mitindi ya maana, mayogurt, safi kabisa. Watu wakitoka hapo na kwenda kuswali fajiri. Daku inaalikwa bwana. Kwa hivyo Al-Irbad anasema aliniita mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahur, katika daku, fi Ramadhana, katika Ramadhani. Faqal, Mtume akasema halumma ila hadha alghada'i almubarak, ay ta'alu, njooni katika hichi chakula kilichobarikiwa. Halumma ila hadha alghada'i almubarak, njooni katika hichi chakula kilichobarikiwa. Si alghida, kuna kosa la kiuchapishaji, ondoa hiyo kasra kwenye ghain, weka fatha. Halumma ila hadha alghada'i almubarak, rawahu Ahmad. Na saa nyingine ya nne, shaka anasema min afdali ma natasahharu bihi at-tamru, miongoni mwa kilichokuwa bora zaidi ambacho natasaharu bihi, tunakula daku kupitia kitu hicho. Min afdali, miongoni mwa kibora zaidi, ma ambacho natasaharu bihi, tunakula daku kupitia kitu hicho, atamru ni tende. Kama kuna kitu bora cha kukifanya daku basi ni tende. Si unasema huwezi kula usiku, eh? Bwana, mimi wali wa usiku haupandi bwana, au machapati ya usiku mimi siwezi bwana, naona kama hayapiti kwenye koo. Haya, kuna daku, kuna tende. Kwa hiyo iliyo bora zaidi katika kitu ambacho tunakifanyia daku ni tende. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, iliyo bora bora ya daku ya mu'min. Ni'ma sahurul mu'min, bora ya daku ya mu'min, at-tamru, tende. Rawahu Abu Daud. Khamisan, nasaha nyingine ya tano, Sheikh anasema liyakun sahuruka fi akhiri al-layli. Anasisitiza jambo hili na kuliongezea ushahidi. Liyakun sahuruka fi akhiri al-layl, na iwe daku yako ni katika mwisho wa usiku. Liyakun sahuruka Fi akhir al-layl, na iwe daku yako ni katika mwisho wa usiku. Bihaithu yakunu bainahu, kwa kiasi ambacho inakuwa baina ya hiyo daku wa baina adhani alfajr, sio adhani hiyo madda ondoa hapo, ni khata'un matba'i, kosa la kiuchapishaji. Bihaithu yakunu bainahu, kwa kiasi ambacho inakuwa baina ya hiyo daku wa baina adhani alfajr, na baina ya adhana ya alfajiri, ile alfajiri ya pili ile ya kuswali, kwa kiasi ambacho inakuwa baina ya hilo daku wa baina adhani alfajiri, na baina ya adhana alfajiri qadru qiraati 50 aya, ni kiwango cha kisomo cha aya 50. Qadru qiraati 50 aya, kiwango cha kisomo cha aya 50. Tumesema kiwango cha kusoma aya 50 ni dakika ngapi? 15 au aqal. Naam. Kwa hivyo daku icheleweshwe iliwe karibu na alfajiri. Ma huwa dalil? Nini ushahidi wa hili? Li hadithi Anas ibn Malik, na hilo ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik, anasema anna nabiy Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile kadhia ya Zaid ibn Thabit Anas naye anaisimulia, anna nabiy Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa Zaid ibn Thabit, na Zaid ibn Thabit tasahara, walikula daku wawili hao, annabii alayhi salam na sahaba wake Zaid ibn Thabit. Falamma faragha min sahurihima, na pindi walipomaliza wawili hao kutokana na daku lao hao wawili, qama nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila salah, alisimama nabii wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekea kwenye swala. Kumaliza daku akaenda kwenye swala, fasalla, na akaswali. Qulna li Anas, marwati wanasema tukasema kumwambia Anas ambaye alikuwa akiwasimulia habari hii, kam kana baina faraghihima min sahurihima wa dukhulihima fi salati, kam kana baina faraghihima, ni kitambo gani kilikuwepo? Kam kana baina faraghihima, ni kitambo gani kilikuwepo baina ya kumaliza kwao wawili hao, min sahurihima, kutokana na daku yao, wa dukhulihima fi salah, na kuingia kwao wawili hao katika swala, palikuwa na muda gani hapo kati? Toka wamemaliza kula daku mpaka wanaingia kuswali, kwani palikuwa na muda gani? Haina maana kwamba Mtume alayhi salam alikula alfajiri. Toka amemaliza daku mpaka inaingia fajiri. Qal, Anas akasema qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 ayatan, ni kitambo cha muda ambao anasoma mtu aya 50, na ni kisomo cha kati na kati usomaji wake, basi muda huo tu. Rawahu al-Bukhari. Haya, na saa nyingine ya sita, Sheikh anasema watasahhar bima yassara Allahu lak min at-ta'ami au at-tamr. Asema watasahhar bima yassara Allahu lak, na kula daku kwa kile ambacho amekiwepesisha Allah kwako wewe, min at-ta'ami, katika chakula, au tamr, au katika tende, kiasi ambacho utajaliwa, yani ma yassara Allahu lak. Fa in lam tajid illa shay'an yasiran min ayi ta'amin fatasahhar bihi. Angalia nasaha hizi. Fa in lam tajid illa shay'an yasiran, na ikiwa hutopata wewe isipokuwa ni kitu kidogo, min ayi ta'amin, kitokanacho na chakula chochote, kwa maana hujapata wewe isipokuwa ni kitu kidogo tu ambacho kinatokana na chakula chochote, Sheikh anasema fatasahhar bihi, basi fanya daku kwa hicho. Fatasahhar bihi, nafanya daku kwa kitu hicho hata kidogo. Si hilo tu, hata walau kunta shab'an, hata kama ukiwa wewe umeshiba. Inawezekana umeshiba ndi iftari haijashuka, lakini umediriki muda wa daku, kula walau kidogo, kama ni tende, kama ni maji, hata kama umeshiba. Haya, sasa hapo kuna zile lugha za watu wenye kujifanya wameendelea. Kuna watu wanajifanya wameendelea, siwezi kula usiku. No, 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 no. Vingereza vingi hapo, kuogopa kufa tu. Sasa si kwenye daku. Hivyo vyakula vingine wala usile wewe usiku, kula mara moja, usile kabisa, au kula majani tu mwenyewe. Maadamu hudhuriki, watafuta afya, haya. Lakini si katika mambo ya kiibada kama jambo la daku. Ukatuletea uzungu hapo. Usiku mtu unaamka saa ukala, inakuwaje yani? Mtu anasema hivi, ukaamka usingizini ukala wali au chapati na maini. Watu wanakula shekhe, wanatafuta baraka kwenye chakula cha daku, wanatafuta kubarikiwa na Allah, wala sio ushamba. Shekhe anasema wala taqul, na wala usiseme ana la atasahhar, mimi sili daku. Shekhe anasema usiseme hivyo. Wala taqul, na wala usiseme ana la atasaharu, mimi sili daku, au la ajuu fi siyam, au mimi sipati njaa katika funga. Unajua somo haisumbui mimi. Mimi bwana nikishafuturu au nikitoka zangu tarawehe nikala kitu kidogo, basi mimi bwana nitaamka na saumu yangu fresh kabisa, nadunda mchana wala sichoki. Yaani kama unasema sasa daku ya nini? Hujaelewa wewe. Hujaelewa. Chakula cha daku ni chakula cha ibada, wala haina maana kwamba ukila daku hupati njaa. Ukapiga daku ya maana na swaumu kesho yake mchana ikakulegeza kisawasawa, na pengine ulishindilia wali wako wa maharage ndi, lakini mchana utaisoma. Inawezekana haitokei hiyo, atokea. Naam. Sasa wala usiseme mimi bwana sipati njaa katika funga. Anasema liannaka idha tasaharta, kwa sababu hakika wewe pindi utakapokula daku, faqad qumta bihadhihi sunnah allati amaraka biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakuwa wewe umesimama na hii sunna, allati sunna ambayo amaraka Allahu biha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amekuamrisha wewe kwa sunna hiyo mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa Allah. Faqal, akasema mtume alayhi salatu wasalam, tasaharu, kule ni daku. Sio hayo tu, wataghaddaita ghadaan mubarakan, na utakuwa umekula chakula kilichobarikiwa. Fasahuru fihi barakatun kama akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na daku kuna ndani yake baraka kama alivyotoa habari mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika hili tunawaomba watu wa dayati mtusamehe, tuacheni tule daku tulilofunzwa na nani? Na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna baraka ndani yake, wala msitutishe na mafuta sijui mkatutisha na wanga, tusitishiane. Maadamu tunakula kwa kiwango cha kati na kati, sio cha israfu, na maadamu hatuumwi. Ikiwa una maradhi ni jambo jingine, sio kuwa na maradhi yako ukajitia huku. Ukiwa na maradhi tafuta tiba, fuata utaratibu, lakini daku ni chakula chenye baraka. Lakini na saa ya saba ndio ile ya kualikana sasa. Ud'u ghairak, muite mwingine asiyekuwa wewe. Ud'u ghairak, muite asiyekuwa wewe, min ashabika, miongoni mwa rafiki zako, wa ghairihim, Na wengineo wasiokuwa rafiki zako, Waislamu wa kawaida, waite, wape mwaliko, an yatasaharu ma'ak fi Ramadhan, wale daku pamoja na wewe katika Ramadhani. Sunna hii kualikana katika daku, jamaa, tuihuishe. Mekufa sunna hii kwetu, eh? Daku zinaliwa gizani bwana, tafuna tende kwenye giza, utakula mende. Weka mambo hadharani, ita watu, eh? Kwa maana Sheikh anatuambia muite asiyekuwa wewe katika marafiki zako na wengineo wale daku pamoja na wewe katika Ramadhani. Wa kama lau zaraka ahadun, anatoa mfano, na kama vile ambavyo lau akikutembelea wewe mtu fulani. Wa kama lau zaraka ahadun, na kama vile ambavyo lau akikutembelea wewe mtu fulani, kawa kuna mtu amekuja kwako ziara, yupo pale. Waqad qurriba as-sahuru lak, na kwa hakika imesogezwa daku kwako wewe, ukawa umetengewa pale, umekuja sinia lako pale, umekuja sahani zako, au hotpot limesheheni machaza ya daku pale, na kuna mtu amekutembelea. Waqad qurriba as-sahuru lak, na kwa hakika kimesogezwa au imesogezwa daku kwako, imeandaliwa. Sheikh anakuambia wataassa fi dhalika bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na iga, wataassa fi dhalika, na iga katika hilo, bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Fuata mwenendo katika hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo gani? Kumkaribisha yule aliye karibu na wewe. Faqad qala Irbad ibn Sariya, kwa hakika amesema Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu, anasema daani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliniita mimi, alinialika mimi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahuri fi Ramadhana, katika daku katika mwezi wa Ramadhan. Faqal, mtume akasema halumma ila hadha alghada'i almubarak, njooni karibuni katika hichi chakula kilichobarikiwa. Rawahu Abu Daud. Ukarimu huu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuchukueni haya mafunzo jamani, tuwe na utaratibu wa kuitana itana na kutoa toa, chukua hiki, hebu tugawane hiki. Tuwe na utaratibu huo, una khair, tutabarikiwa sisi. Unajua uchoyo na ubakhili unaondosha baraka, ha? Baraka zinaondoka katika miji, hata kama watu wana vipato havijabarikiwa, hata kama wanakula hawapendezi. Nyie hamuoni haya? Mtu ana kila kitu amekauka, na anakula kwa kuchagua, lakini kakauka. Mtu ana uwezo wake, ukienda naye sehemu ya heshima atafungiwa nje. Hakuna nuru kwa sababu ya uchoyo, bakhili kweli kweli. Wewe huli, lakini una kipato, si waite wenye kuweza kula. Wewe mwenyewe una kisukari, una chumvi, una kila kitu, lakini una mali. Ramadhani waite watu vijana, shabab, tulabu ilm, watu wanapiga machaza, mtu anakula chapati 4 5 kawaida tu. Waite viumbe wa Allah hao, watumie neema. Makaa wewe tu na mke wako pale mnakula majani kama sungura, wote mnaumwa na mna kipato. Acheni ugumu bwana. Wa an Khalid ibn Ma'dan, na kutokea kwa Khalid ibn Ma'dan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala lirajulin, ay kamtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Khalid ibn Ma'dan radhiyallahu anhu anasimulia, ay kamtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kumwambia mtu fulani, halumma ila alghada'i almubarak, njoo karibu katika chakula kilichobarikiwa, yani as-sahur, anakusudia daku hiyo, sawa sawa. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii kaipokea al-Imam an-Nasa'i. Alhamdulillah, tumeimaliza topiki hii kwa kusikiliza hizo nukta 7 za nasaha ambazo shekhe wetu ametupa sisi Waislamu kwenye kipengele hichi cha sahuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.